Niaje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Princess Tiffah na posti ambayo ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Ameweza kuposti picha mbalimbali, picha kama 9 hivi kwenye ukurasa wake huu wa Instagram akiwa na familia yake na akiwa na baba yake mzazi ambaye ni Diamond Platnumz, wadogo zake wawili ambaye ni Nillan na Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Baada ya kuposti picha hizi alikuja akaandika caption. Caption hii imeibua maswali mengi sana na watu wamezungumza mambo mazito, wengine wakidai ya kwamba mtoto huyu ameanza ubaguzi. Mtoto huyu ameanza ubaguzi. Wengine wakafika mbali sana na kudai ya kwamba huenda kwenye hii akaunti yake huenda mama yake ndo ameweza kuandika moja ya caption hii. Caption hii ya Princess Tiffah imezua gumzo sana. Inalinganishwa na kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto, kuhusu Dylan. Sasa moja ya caption ambayo imeibua maswali mengi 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 kinoma noma ni caption hii ambayo imeandikwa na Princess Tiffah. Princess Tiffah yeye alikuja akaandika moja ya caption ambayo ilikuwa inasema ya kwamba ni ujumbe huu, nafikiria kama umesoma Cuba utakuwa unaelewa unamaanisha nini. Alikuja akaandika kwamba psycho too small, psycho too small, no square needed, hashtag family. Naambiwa psycho too small, no square needed, hashtag family. Naambiwa mduara mdogo sana, hakuna miraba inayohitajika. Afu hashtag family. Naambiwa ni miduara midogo sana, hakuna miraba inayohitajika. Sasa ujumbe huu wadau ambao wamesoma Cuba nakwambia ni kama vile ameanza ubaguzi, ni kama vile yani hawajauelewa ujumbe huu alimaanisha nini Princess Tiffah. Hebu tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanazungumzia nini ujumbe huu. Kwa kweli maoni yamekuwa ni mengi sana. Maoni ni mengi, ni mengi, ni mengi kinoma noma. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba kashasahau kama Nillan na yeye alipitia kule kule kwamba sio mtoto wa Diamond Platnumz. Life hili tunasahau mapema sana. Naambiwa amesahau mdogo wake Nillan kama na yeye aliwahi kupitia yale ambayo anaipitia Dylan. Lakini huyu akaja akasema kwamba hapana, ni kwamba Tiffah ndo kaposti au kuna anayeiongoza hii akaunti? Ni kwamba Tiffah ndo ameweza kuposti hiki au kuna mtu ambaye anaiongoza hii akaunti? Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema caption. Lakini huyu hapa Juma Walakola aliweka emoji za makopakopa tu. Huyu hapa akaja akasema kwamba kashaanza ubaguzi, kashaanza ubaguzi, haka nako kameanza ubaguzi jamani. Ambiwa Tiffah ameanza ubaguzi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwandiko wa Zari huo jamani umekaa kimakasiriko sana, katika emoji za kucheka, bado hamjasema mpaka mseme. Anaambiwa huo ni mwandiko wa Zari the Boss. Baada ya kuandika psycho too small sijui nini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli damu nzito wanaona wote midomo wazi, baba na mwanaye amefanana hadi nimecheka. Lakini huyu hapa akaja akasema love, akaweka emoji za makopakopa kopa kopa, sema hii caption imekaa kinavyo navyo tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mandonga maisha yashayapitia, hakuna kuhangaika na ajira baadaye. Lakini Nillan is nini Naseeb Junior like NJ. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila kwa hawa no DNA needed, copy and paste, no janja janja Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa akaja akasema slide no sita, midomo sasa imefanana kweli kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimeipenda.
Kavaa green coat naye NJ kavaa green coat, wakafanya question. Lakini huyu hapa akaja akasema no DNA needed, mouth is a beautiful family. Lakini that Nasib Junior is a respect. Lakini wow darling. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba children are always innocent. Bless you Princess Tiffah for loving your young brothers. Unaambiwa watoto innocent. Mwenyezi Mungu ambariki Princess Tiffah na mambo mengine. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mama T gonga hapo hapo. Unaambiwa Mama T inapaswa agongelee hapo hapo. Watu wengi wanafikiria labda huenda Zari the Boss ndo ameweza kuandika moja caption hiyo, lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nani haelewi caption, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za fire. Kimemlamba mtu kwa kingeli, lakini your auntie Zoo is a photograph. Lakini huyu hapa akaja du, midomo yote imefanana baba yao kilo 8. Lakini sijui kwa nini imezingatia lips za juu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba this is the lips have it. Mungu anajua kutenda haki, no DNA needed. Lakini huyu hapa akaja akasema princess so cute, niitie Baba Tiffah au Baba Nillan, niite Baba Tiffah au Baba Nillan. Nasikia wengine wananiita Baba Lips Benda. Mtoto anatupelekesha huyu hata hatujakaa vizuri. Unaambiwa mtoto anatupelekesha kinomanoma hata hatujakaa vizuri. Yeye akishaanza kutupelekesha kinomanoma. Huenda watu wengi wanafikiria hii caption ambayo imeandikwa na Princess Tiffah labda Zari the Boss Lady amehusika hapo. Wengine wanasema mwandiko, mwingine wanasema mtoto ameanza ubaguzi na mambo mengi kadha wa kadha. Hebu nawe zungumza, je, caption hiyo imekaa kichokozi au la hasha?